Ni time nyingine tena tunakutana kwenye ENEWZ kuzihesabu zile habari kubwa za burudani zilizotokea Bongo na nje ya Bongo. Kila kona tutagusa kukujulisha ni nini kikubwa kimehappen leo kwenye industry ya burudani. Ni kwa mashavu makubwa kabisa ya Serengeti. Serengeti Lite unaweza kuipata kwa bukujero tu, afu mwanangu kwa buku 5 tu unaweza kukamata Serengeti Lite zako tatu hivi, alafu siku yako ikawa imemalizika fresh. Story kubwa leo ambazo tutakuletea kwenye ENEWZ ni pamoja na Chin Bees, jinsi alivyomchafua kinoma noma Chuma King Kong Chid Benz. Hii ni baada ya Chid Benz kumwambia Chin Bees abadilishe jina, eti majina yao yanafanana.
Sasa nibadilishe jina kwa nini? Mimi siwezi badilisha jina kwa sababu halifanani kwanza.
Huku yule mchizi ambaye waga anafanya poa sana kwenye maigizo akijivalisha uhusika unaofanana na Yesu wa kuitwa Ayub wa Jambo na Vijambo. Tuko naye leo kwenye ENEWZ.
Hata mke wangu kashagombana na mtu kwa sababu tu anamwambia mumeo anamgeza mtume wetu Yesu wetu, kwa hiyo usinisalimie.
Believe me, ni bonge moja la exclusive interview na kwenye KKM kutoka katika mitandao. Leo bidada Wema Sepetu na ile posti yake matata ya kumpongeza Esha Buheti baada ya kuwa Esha ameonekana kwenye akaunti yake Instagram akiposti picha nyingi hivi akiwa na mimba yake, lakini amejistiri kwa mavazi fulani marefu tofauti na mastaa wengi ambao tumewazoea Bongo wanapokuwa katika hali ya ujauzito. Mara nyingi watu hufanya photoshoot na nguo fulani fupi hivi ama saa nyingine nguo tu za ndani. Wema ameonekana kumsupport sana Esha Buheti kwa maamuzi ya kuposti picha akiwa amevalia magauni marefu akijistiri mwili mzima bila kufanya photoshoot za picha za utupu, tofauti na mastaa wengi ambao wamezoeleka kufanya.
Pepeta, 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 pepeta. Punga kwa chuya na pepeta, chafu kwa puya na pepeta, punga kwa chuya na pepeta, chafu kwa puya na pepeta, pepeta.
Story ya kwanza leo kwenye ENEWZ inakamatiwa na Chin Bees. ENEWZ imemtafuta Chin Bees juu ya masuala mawili makubwa ya muhimu na kutaka kujua kutoka kwake. Na moja kati ya hayo ni vile Chin Bees aliweza kulalamika baada ya melody yake na baadhi ya mashairi yake ambayo alitumia kama chorus katika wimbo alioshirikishwa na Nikki wa Pili kuchukuliwa na producer Nahreel na kisha kupewa msanii toka the industry Rosa Ree kwa ajili ya kuifanyia ngoma yake Up in the Air. Ile chorus unayosikia kwenye Up in the Air ni chorus ambayo ilifanywa mwanzoni na Chin Bees katika wimbo ambao ameshirikishwa na Nikki wa Pili. Alafu baadaye Chin Bees akalalamika sana kwamba Nahreel ametumia kazi yake bila hata yeye kushirikishwa. Lakini tulimpata Nikki wa Pili na alimtetea sana Nahreel. So leo tuko naye tena Chin Bees, tunamrudisha kwako. Hii ni exclusive interview, Chin Bees akifunguka zaidi ni nini hasa kilitokea kwenye huu mchongo.
Mwisho wa siku wao walitakiwa wanicheki mimi sababu mimi ndo nilopiga ile hook. Ushansoma, na mimi ndo nilo create that hook. Ushansoma. Kwa hiyo walitakiwa wanicheki mimi, wasimcheki Nicki. Umeona? Na kama wakimcheki Nicki fresh, kwa sababu si ni ngoma ya Nicki na mimi. Ushansoma. Walitakiwa wanicheki mimi kwa sababu ile hook nilipiga mimi na mimi ndo nilio create that hook. Ushanisoma. Kwa hiyo yani unavyoonekana unaongea too much mwanangu, too much. Ina maana kwamba mimi naongea kwa sababu kwamba hata kama kuna kitu kingine ambacho nimekiacha pale kisiendelee kutumika. Ushanisoma. Kwamba mpaka unaweza kutumia hook ambayo imepigwa na mtu mwingine ukaitumia wewe kwenye ngoma. Sasa hiyo ndo nini? Be creative, unajua? Yani smart, always ukiwa smart ina maana kwamba una create cha kwako. Sasa unatumiaje cha mtu? Alafu unatumia cha mtu yani kwamba kama kumkomoa kwamba sikaondoka, ngoja tumuonyeshe. Ushanisoma. Sasa hiyo ndo nini? Yaani inakuwa kwamba yani, kwa sababu ngoja nikwambie kitu.
Vya kwako ulivyoviacha wavifute, wadelete kabisa au?
Sijasema kudelete. Unaweza ukaviacha tukafanya vyako, kwani si mziki? Mziki kila siku unatengeneza, kila siku unagonga beat, kila siku unafanya melody, kila siku unafanyaje. Unaweza ukatengeneza chako. Sasa kwa nini tena unarudi kwenye vitu ambavyo nimeviacha afu tena unavitumia?
Ndo maana nina paa. Tatizo lako niko nyota yangu inang'aa, swaga zangu mini ndo maana nina paa. Tatizo lako niko
Wanasema wameruhusiwa na Nicki lakini.
So, unaruhusiwaje na Nicki wakati huku nimepiga mimi? Kwani hukunicheki mimi? Unajua Mungu. Eh bana. So fresh mwanangu. Niamini mimi afu na kwa tunacheka tu kwa sababu si unajua kwamba unaona mtu anafanya kitu cha kiwaka.
Sababu mimi siwezi sasa hivi eti nikasema eti mwanangu eti oya mwanangu nafanya kipindi kama ENEWZ. Taonekana work. Ushanisoma. Natakiwa nifanye kipindi fulani kikali zaidi ya ENEWZ. That's it. Sasa mtu tena unarudi tena kwenye, unaanza tena kuperuzi tena kwenye michakato mwanangu, inakuwa sio.
Wewe unakumbuka ulikuwa unapitaje kwenye ile nyimbo? Ile melody ambayo unakumbuka ulikuwa unapitaje? Unapitaje? Yaani hebu ulikuwa unapitaje?
Yaani
Up up, wao wanasema up in the, nini?
hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo, yani alichokifanya yeye ni kwa sababu ni sauti ya kike, ile ilikuwa ya kiume. Na mimi nilichokifanya kule, mimi nilipita sauti ya tofauti, unajua. Kwa sababu si unajua mimi huwaga napendaga kutry vitu vingi. So mimi nilifanya tofauti, umeona?
Ulifanyaje wewe?
Mimi nilipiga tu tatizo langu niko up in the air, barua yangu inang'aa up in the air, tatizo langu niko up in the air. Umeona? Sasa zile mimi nilipiga kama Young Thug alivyokuwa anapigaga, umeona? Na nilipiga katika beat ambayo ni tofauti, ilikuwa ni bounce. Umeona beat yake ilikuwa ina bounce kidogo inatembea. Wao walichokifanya wamekuja kubadilisha, wameweka beat ya hip hop, wamepiga. Umeona? Na kama Nicky amesema kwamba yeye aliwaruhusu, walitakiwa nicheki na mimi kwa sababu huku nilifanya mimi. Ile huku mimi nilifanya mimi. Wao walichokifanya wamebadilisha vitu vichache tu. Beat over na verse zake.
Kwani
Kwenye verse zake mimi sihusiki kitu chochote, verse kafanya mwenyewe.
hamna maelewano mazuri kwani?
Sasa mpaka mtu anatumia kitu chako ina maana hamna maelewano mazuri. Kama mtu anatumia kitu chako bila idhini yako, inakuwa hamna maelewano mazuri mwanangu. Sasa inakuwa maelewano mazuri vipi unatumia maisha?
Mshawahi kuwasiliana labda kwa simu, labda bro?
Mimi sijai kuwasiliana naye, hata namba yake yenyewe sina, lakini mwisho wa siku inabidi tu respect. Unajua.
Mshawahi kukutana naye labda pia kwenye party nini?
Kukutana naye tushakutana naye na tukikutana fresh tu, sababu alikuwa mwanangu, so hatukugombana kwa kupigana, unajua. Kusalimiana kupo, tunasalimianaga fresh.
Pepeta, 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 pepeta.
Na ishu pili ni juu ya Chid Benz kumtaka Chin Bees abadilishe jina lake. Chid Benz alisikika akifanya mahojiano na Planet Bongo East Africa Radio na kumtaka Chin Bees abadilishe jina lake kwa sababu tu majina hayo yamefanana. Na ikumbuke kwamba Chid Benz ametangulia kuwepo kwenye game, so Chin Bees kuja na jina ambalo linafanana na Chid Benz ni kama Chin Bees kumkopi Chid Benz. Chin Bees anasemaje juu ya hili aliloambiwa na Chid Benz Chuma?
Sasa nibadilishe jina kwa nini? Mimi siwezi badilisha jina kwa sababu halifanani kwanza. Cha kwanza sidhani kama linafanana. Chin Bees. Halifanani.
Chid Benz.
Very different. Very, very different. Yaani sijui labda nani atalisoundisha lifanane like that. Lakini very different. Mimi am do my thing mwanangu, nafanya game yangu, nafanya muziki wangu. Mimi siwezi tena kukaa sasa hivi eti nipiganie jina rafiki yangu. Siwezi pigania jina, mimi nafanya muziki wangu mwanangu. Hivyo tu bro, kama anahitaji jina da. Si mimi jina lake si hilo tofauti kabisa na la Chin Bees, ila sidhani kama jina langu linaendana na lake. Mimi am do my thing mwanangu. Yeah.
Yeye anaitwa nani unajua kama alifanani, alafu tutofautisha hapa kupitia TV na watazamaji wanaangalia. Wewe unaitwa Chin Bees, yeye anaitwa nani?
Chid Benz.
Chid Benz, wewe unaitwa?
Chin Bees.
Unadhani hapo kuna tofauti kidogo?
So unaona kwani kuna usawa hapo?
Uliza wewe.
Na yeye mimi nakuuliza wewe umeona kuna usawa?
Tuachie mashabiki wa ENEWZ, sio? Wajue, waangalie na watatoa maoni, au sio? Lakini huwezi kupigania jina, unapiga mziki wako. Watu wanataka kufahamu jina lako lilianzia anzia vipi mpaka ukaamua kujiita Chin Bees.
Sasa chini kila mtu anaelewa chini. What the meaning of chini? Kidevu. Yeah, that's hiyo ndo maana halisi ya chini. Huwezi ukazungumzia. Kwani maana ya chini ni nini? Chini ni kidevu. Ushanisoma? That's why nikajitaga Chin Bees kwa sababu ndo nilikuwa na sound like that. Ushanisoma? Na sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kwamba eti jina langu na la bro linafanana, no. Yaani labda bro yeye mwenyewe ndo kasema. Lakini mimi sidhani kama kuna mtu kwa sababu kama lingekuwa linafanana wananchi wangeshaongea. Kwani wananchi wamenisikia leo 4 years right now. Ushanisoma? Wananisikia, so wangeongea tu, mwanangu bwana, mbona kama jina lako lina sound kama mtu fulani, kwa sababu mimi wafans wangu nawajua na wabongo nawajua. Ushanisoma? Wabongo sasa hivi wanaelewa kitu kizuri na kibaya. Kwamba bana hichi bana kimekaa kama kicha mtu fulani, si hatukielewi. That's it.
Sasa mimi sijawahi hata kukutana na hiyo comment, nimekuja kukutana na hiyo comment right now kwamba bwana Chin Bees jina lako linafanana na la Chid Benz. Ah. Bana, hapana mwanangu. Mimi kama kawaida Chin Bees out here, I'm doing my thing. Yeah, mimi sigombani jina bana. Mimi bro bana nisamehe tu mwanangu.
Ile siku ambayo ilifanyika robo finali ya Sprite B-Ball Kings, moja kati ya mastaa ambao walishine kutoa support kwa Sprite B-Ball Kings ni wale jamaa wa Jambo na Vijambo, moja kati ya comedy show ambazo zinafanya vizuri sana Bongo, ikiruka kupitia EastAfricaTV. Mmoja kati ya waigizaji katika tamthilia hiyo, Ayub, ambaye ni jamaa anaigizaga uhusika fulani ambao watu huwa wanaofananisha sana na Yesu, aliambia ENEWZ juu ya changamoto anazokutana nazo juu ya kuigiza kama Yesu na kupelekea mpaka mke wake kuingia katika ugomvi na majirani zao. Na Ayub tuko naye leo kwenye ENEWZ na alitumia nafasi hiyo pia kumtambulisha mke wake ambaye pia ni mwigizaji mwenzake kwenye Jambo na Vijambo. Ichukue hii ni another exclusive tokea ENEWZ.
Hata mke wangu kashagombana na mtu kwa sababu tu anamwambia mumeo anamgeza mtume wetu Yesu wetu, kwa hiyo usinisalimie. Akaja akanipa mimi hizo habari, nilicheka tu, lakini katika ule userious kabisa sijaona kama kumetokea tatizo. Mimi ni Muislamu, lakini yapo baadhi ya makanisa wananiita nikasaidie kutengeneza kazi za sanaa baada ya kuniona kwenye kile kipindi. Kwa hiyo mimi naamini wenyewe wa Kristo, watu wa dini nyingine ambao wamezama kwenye imani hawafikiri vibaya, kwa sababu hata tunapocheza mule, japokuwa watu wanasema umefanana na Masia, lakini tunachokifanya kinaendana na iko. Huwezi kumkuta anafanya jambo lolote baya mule ule muhusika. Kwa hiyo na imani mimi mpaka sasa hivi nikiona kwenye mitandao tu mtu akitupa tu habari mbaya kuhusiana na ile character, basi watu wengine watakuja watamfuata, watamsema sana huyo mtu na atapewa ukweli halisi. Hata ukiangalia katika East Africa page ya Facebook, ukianda tu pale utaona watu wanajaribu kuongea ubaya kuhusu ile character, lakini watakuta mashabiki wengine watazungumza uzuri wa ile character, afu utakuta wanaozungumza uzuri wanashinda. Kwa hiyo mimi na imani tumefikisha tunachokitaka kukifikisha. Unajua wakina mama wanakwenda bombani kila siku, wanasalimiana na huyo mtu ni rafiki yake, yani maisha ya kawaida. Lakini siku hiyo tu wakati naruka episode ya pili Jambo na Vijambo, sababu episode ya kwanza watu walivyoona wakaangalia wakashtuka, ya pili, ya tatu, ya nne, basi pale ndo ikaanza sasa. Kana anaenda kusalimia, sitaki. Siku ya kwanza kamnunia, siku ya pili kamjibu, mimi nimekwambia usinisalimie wewe, mumeo anamcheza masihi wetu, mtume wetu, kwa hiyo mimi sitaki salamu na wewe. Mke wangu naona alitaka kupanic kidogo, lakini anakuja kuniambia akashangaa. Alafu watu wengi wananiona lakini hawamfahamu mke wangu mimi ni nani, lakini bahati nzuri nimekuja naye. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza East Africa wanakuja kugundua mke wa Hiseni kama ni nani. Karibu watoto.
Kikweli ile ni jambo kama la kujistabisha kidogo kwa sababu mlikutana kwenye filamu ilikuwa?
Yeah, hapana, huyu ni Nyautunge, shangazi Nyautunge, nadhani watu wengi wanamuona kwenye Jambo na Vijambo. Tumeoana miaka 5 kabla Jambo na Vijambo haijaanza. Kwa hiyo mpaka sasa mimi na huyu mama tuna miaka yetu 10 yani kwenye ndoa. Kwa hiyo watu tumeanza mahusiano, tukaoana, tukakaa miaka 5 au 4 ndio baadaye tunaanza kuja katika kuanzisha Jambo na Vijambo. Kwa hiyo watu wazani kwamba tumekutana kwa Jambo na Vijambo, ila Jambo na Vijambo imetukuta sisi tukiwa ndani ya mahusiano.
Mara ya kwanza kabisa mlikutana wapi?
Sema ukweli.
Tulikutana kwenye makongamano kama hivyo, kwenye mambo ya sanaa sanaa haya na nini. Kwa hiyo katika kwenda kuangalia, kaonana, vitu vingine viliendelea baadaye.
Kweli maisha magumu, lakini si kama ugumu wa chuma cha pua.
Chuma cha pua?
Na hata kama yangelikuwa mepesi, basi yasingelikuwa mepesi kama mti wa ubua. Hivyo ni lazima mjikakamue, mjishebedue, mjitume na mfanye kazi kwa bidii wakati wote. Wenzenu wavuvi wa Ulaya hawakai ufukweni wakaimba nyimbo za kukatisha tamaa kama hizi. Wenzenu wavuvi wa Ulaya wamejikusanya pamoja, wakaanzisha vikundi, wakaenda benki, wakapata mikopo, wakanunua boti za uvuvi, sio boti mbovu kama hizi.
Kwa majonzi makubwa leo, acha nikupe taarifa mbaya. Mwanamuziki mkongwe Shaban Dede amefariki dunia leo saa 2 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa amelazwa kwa takriban wiki 2.
Mtoto wa marehemu Hamad Dede amesema mipango ya mazishi inafanyika nyumbani kwa marehemu Mbagala jijini Dar es Salaam na kwamba ratiba zote zitatangazwa mara tu zitakapokamilika. Marehemu Dede atakumbukwa kama mmoja wa wanamuziki nguli tokea nchini Tanzania kwa sauti yake tamu na utunzi wa nyimbo mbalimbali zilizoshika chati, akiwa na bendi tofauti tofauti kama vile Tabora Jazz, Bima Lee, Mlimani Park na pia Msondo Ngoma ambao alikuwa anaitumikia paka mauti yake alipomkuta. Ulale pema kwa amani Shaban Dede, endelea kuiangalia ENEWZ na kesho tutakupatia updates zinazoendelea juu ya mazishi ya marehemu Shaban Dede.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Yeah, na kila inapofika siku ya Ijumaa, East Africa Radio kupitia Planet Bongo wanakuletea kitu kinachoitwa heshima ya Bongo Flava. Yani siku hiyo unakuwa ni mziki wa zamani tu, plus kukuletea moja kati ya wasanii ambao wana mchango mkubwa kwenye kuisimamisha Bongo Flava. Na kuanzia wiki iliyopita tulianza kwenda live. Kila inapofika saa 7 mchana tunaenda live lisali zima tukikutanisha na msanii mmoja wapo ambaye atakuwepo kwa siku hiyo. And guess what? Siku ya kesho hutakiwi kukosa, kwa sababu kesho tutakuwa na mkali Saa Juma Nature, Juma Kiroboto, Juma Kasim Nature. Mzee, tutaitoa heshima ya Bongo Flava kwake Juma Kasim Nature.
Nikaenda Mango pale na Sugu amedondoka saa 7 mchana. Kaambia bro, mimi nataka kuimba. Kaniambia poa, tunaenda kufanya interview afu tukutane usiku. Baadaye kina Sugu akawa ameshaingia ndani ukumbini, alafu mimi nikakaa pale mlangoni. Kwa hiyo namwambia mabounce na walinzi, oya Sugu too proud sasa hapa siongelee Sugu. Too proud. Bwana nataka niingie kuimba. Wananizuia, niliganda pale nje mwanangu napigwa baridi. Lakini baadaye Sugu akaja akashtuka, akatoka hadi nje akaambia mwacheni udogo. Ndio mimi nikazama.
Ni time ya cheche sasa, ile segment ambayo mastaa kila wanapoisikia waga wanaichungulia kiupande upande hivi kuona ni nani leo ambaye yuko kwenye kilengeo, ni nani leo ambaye atachezea disk kadhaa kwenye cheche. Hii ni ya moto kinoma, na leo tunakuletea kwako King of the Best Melodies, Christian Bella.
Kila siku ni maneno, majungu na fitina, eti mimi ni nani nini, sifai kuwa na yeye. Kila siku makelele, jamani nini na mimi.
Ni jirani wa Christian Bella, tuko naye hapa karibu kama nyumba ya tatu. Ni mwanamuziki ambaye tuko naye mtaani, kwa kweli hana tuseme hajisikii. Akipita atashusha kioo cha gari, atasalimia watu.
Na tunaishi naye vizuri, na kupenda kwake anapenda tu watoto.
Kwa mtaani kwetu hapa ninachomshauri kwenye hii barabara yetu hapa angetengeneza kidogo, hasa kwenye mazingira yake pale, kwa sababu mvua ikija hapo maji yanateremka pale, panakuwa panaweka kama ufa mfereji.
Mwenyewe gari lake anaona linavyopita maji mengi manini, kwani akisimama yeye kidogo, yani serikali waona kweli msanii ameona kile kitu.
Baada ya kuzihesabu takriban stori 6 za moto kubwa ambazo zimeishika industry ya burudani leo, acha tuseme kwamba imetosha, alafu kesho tutakuhesabia zingine tena. Hii ndio show pekee ya kijanja hapa town ambayo inakugusia habari zote kubwa za burudani. Ni kwa support kubwa sana ya Coca-Cola. Onja msisimko Coca-Cola yako moja ya baridi hapo pembeni, unashushia hivi alafu kukitazama ENEWZ inakuwa poa sana. Kwa wale wote ambao walitisha kwa kutuma picha zao za Hala 5, it's your time to shine kwenye TV right now. Sio tunaimaliza hivyo yani. Wananiita Kaka Jamal. Goody, basi fresh ni time ya Hala 5. Sifanya kuongeza sauti ili shoutouts zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, Hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching ENEWZ. Naitwa Mfinanga, Hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, Hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame ENEWZ.
ENEWZ.